Batuli, hongera, umekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wamepata nafasi leo kwenye hii SwahiliFlix. Unaizungumziaje? Maana tunaambiwa inafanya kazi kama Netflix.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa balozi wa SwahiliFlix kwa sababu dunia sasa hivi ipo kwenye kiganja. Maisha ya zamani ya DVD au niseme cassette yameshapitwa na wakati. Ulimwengu upo mikononi mwetu, ulimwengu upo kwenye simu zetu, ulimwengu upo kwenye laptop zetu. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia kwa Tanzania kuhama katika niseme wakati wa zamani kuja wakati wa sasa. Wanasema kutoka analogia, sorry, kwenda digital.
Kwenda digital.
So I think kama ambavyo dunia inavyotaka ndivyo na sisi tutakavyokwenda. Tutakwenda na dunia ambavyo inataka, na tunaamini Watanzania kelele zao, fujo na hasa walioko abroad watapata kitu ambacho wanakihitaji. Maana tumekuwa tukipigiwa simu, yani simu nyingi, kelele ni nyingi kwamba kazi hazifiki na hata zikitoka zinaishia tu humu kwa humu. Lakini kwa sababu nafasi ya kipekee imetokea sasa hivi kupitia SwahiliFlix, I hope kazi zitawafikia kwa wakati na kila kitu kitaonekana kwa wakati mmoja.
Safi, una muda sana kwenye hii industry na zimeshakuja njia zaidi ya mbili tatu za uuzaji. Ishakuja CD, DVD, kaja hadi Apple. Tukarudi tunasema kwenye digital sasa hivi tuuze kwenye Apple ndo rahisi, watu wakawa watoi CD, lakini bado ikafeli. Unahisi hii itaenda kwa hao wasanii wa kibongo ambao unawafahamu?
Hii ni biashara. Biashara kila wakati kuna wakati wake. Kila wakati kuna wakati wake. Naamini itaenda kwa sababu ndivyo dunia sasa hivi ilipo. Okay? Kwa hiyo kupitia hii ni kama vile Netflix. So sisi tutakuwa tuna SwahiliFlix. Okay? So I think itawork kwa sababu ndio dunia ambavyo sasa hivi ilipo. Tulikuwa nyuma kidogo, lakini sasa tumeamua kusogea mbele au tumeamua kwenda sawa sawa na wakati uliopo.
Safi.
Yeah.
Na hapo hapo tunajua mliwahi kudai mashabiki zenu ni watu wa chini ambao wananunua CD au wanaangalia movie kwenye vibanda, wengine hawana simu au hawana uwezo wa kununua internet. Hii najua itahitaji internet, itahitaji na simu au TV smart. Vipi mnaona target kwa hao watu mashabiki wenu?
Kitu hiki ni mwanzo, ni ngumu kidogo kuchanganua, lakini naamini baada ya uzinduzi tutawekea kutokana na, najua bado kuna watu pia wako vijijini ambao hawaifikii internet kutokana na nafasi ambazo walizokuwa nazo. Kuna ambao bado wanahitaji DVD, kuna ambao wanahitaji CD, na kuna ambao wengi wao kwa sasa hivi, ingawa tunazungumzia wengi wao wanahitaji mtandao. Kwa hiyo naamini tutaweka madaraja kutokana na uhitaji uliokuwepo. Naamini hivyo.
Irene Uwoya, hongera, umependeza sana.
Asante.
Nani mhusika kwanza?
Lloyd Mich
Okay, yeye mwenye ka design ukaingia kwa fundi.
ka design wameshona watu wengine.
Safi. Nimeona una barabende na ukaambia uzitupe ukazikata. Tunajua zinafungaga hela. Kwani zilikuwa na hela, sio? Safi, tuizungumzie SwahiliFlix ambayo leo imetambulishwa kwenu na nyinyi tumewafahamu kama ni mabalozi.
Yeah. Yeah, ni kitu ambacho kimetambulishwa kwetu leo, though ni watu ambao nawajua muda kidogo, almost sasa kama ni miezi miwili. Kwa hiyo ni fursa kwetu pia nyingine wasanii wa film kuweza kutengeneza upya. Yeah, kwa hiyo imejulikana hapo mwanzo kwamba tasnia imekufa, sijui ni mambo mengi, lakini tunakuja kivingine. Kwa hiyo wakae wasubiri from kuanzia kesho wataona. Yeah.
Safi, wewe utatuingizia movie ngapi sasa? Nimekupa nguvu ya kutuingizia movie ngapi sokoni?
Nyingi nyingi. Mpaka sasa hivi nimeshawapa movie yangu moja, soon nadhani itaanza kuonekana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wasubiri more.
Sawa. Ni kitu ambao watu wanapigia kelele kama zilikuja app zikafeli, sijui ilikuja nini, yani hivyo hazikuweza kufanikiwa kwa kiwango kile. Tunajua inahitaji internet na nyinyi mashabiki wenu ni watu wa chini. Huoni itakwama mahali?
Nadhani hii iko tofauti kidogo, haiwezi kukwama kwa sababu kwanza wasanii wenyewe wako tayari na wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kutokana na kwamba wao pia wana kiu ya kuona utofauti katika industry. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja kivingine tofauti kabisa, na mashabiki zetu tunajua ni watu fulani wa katikati na wa chini kabisa, lakini pia wata afford. Yeah.